Pigie Bwana Yesu makofi ya dhabihu. Bwana Yesu, Tanzania ya tamani.
Oh, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania ya tamani,
Tanzania ya thamani,
oh,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe.
Oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe.
ipo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe.
Oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe.
na mipaka yake na mbuga zake. Oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe.
Tanzania ya tamani, Tanzania
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Tanzania ya thamani, Tanzania ya thamani, oh, iponywe nawe.
inaponywa. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi natamani, mimi natamani, oh
Oh, iponywe nawe. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, mimi natamani, mimi natamani,
oh, iponywe nawe. Bwana Yesu, mimi
Bwana Yesu, mimi natamani, mimi
natamani, oh, iponywe nawe.
Piga Bwana Yesu makofi ya dhabihu. Kama unaona uponyaji wake, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ikiwa unaona uponyaji wake, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Baba wa mbingu na nchi, asante tena kwa ajili ya muda huu na siku hii ya pili ambayo umetupa kuwa katika uwepo wako. Wanao wa kiume na wa kike tumekusanyika kwa siku ya pili tukiwa mahali hapa kwa ajili ya maombi. Roho Mtakatifu, wewe ni mafuta mabichi, tuhudumie kwa hekima, tuhudumie kwa ufunuo, tuhudumie kwa ufahamu, tuhudumie kwa nguvu na uweza wakati huu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyetangulia asubuhi, Apostle Mato. Asante kwa ajili ya maneno ya uzima aliyotulisha. Baba, ninakutukuza na kushukuru. Asante kwa ajili ya wale ambao wanafuatilia katika mtandao wa kijamii. Roho Mtakatifu, unaweza kusema nao pia. Sema na maisha yao, sema na mioyo yao, sema na kesho na ubaadaye wao, sema na hatima zao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu keti. Kambi yetu ya maombi imeanza jana jioni rasmi, na Mungu alinipa kuwa na ujumbe unaohusu kutengwa. Na jana tulianza kuangalia kutengwa kwa mtu. Nilisema nitazungumza maeneo mawili ya kutengwa. Eneo la kwanza nikasema kutengwa kwa mtu, na eneo la pili nikasema kutengwa kwa taifa au nchi. Kwa hiyo leo nitamalizia eneo la kutengwa kwa mtu, ili kesho tupate nafasi ya kuendelea na Jumamosi kwa Ya kutengwa kwa taifa. Kwa jana nilifundisha nikasema kutengwa ni kuondolewa katika uovu, ni kutakaswa kunapokupa kuondolewa katika maisha ya uovu au mifumo ya uovu au mazingira ya dhambi. Na nikasema tunatengwa kwa kupakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Tukasoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 21. Anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Wakorinto ile wa kwanza sura ya kwanza, Wakorinto ile wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Kwa nikasema yale mafuta yanapakwa maeneo mawili. Kwanza kuna mafuta yanayopakwa kwenye kichwa chako. Alafu pili kuna mafuta yanayopakwa kwenye moyo. Inaweza kuwa kuna maeneo mengine zaidi ya hayo, lakini niligusia haya. Alafu nikaonyesha mfano watu ambao walitengwa. Nikasema kuna watu waliotengwa tangu tumboni kwa mama zao. Tukamwangalia Samson, tukamwangalia Yeremia, tukamwangalia Yohana Mbatizaji, tukamwangalia Bwana wetu Yesu. Alafu tukasema kuna watu walitengwa baada ya kuzaliwa. Tukamwangalia Nabii Samuel. Lakini zaidi tukasema yeyote aliyetengwa na Mungu hakuishi maisha kama wanadamu wengine walivyoishi. Kuna namna Mungu alimpa maelekezo au maagizo ya namna ya kuishi maisha yake ya kipekee. Ukaona Samsoni aliambiwa wembe usipite kwenye kichwa chake. Mama yake aliambiwa asinywe mvinyo. Yohana Mbatizaji vile vile aliishi kwa kula asali na nzige. Lakini Yesu alipokuja alikula na akanywa mvinyo. Kwa hiyo kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu anavyomtenga. Kuna utaratibu wa maisha au mtindo wa maisha ambao Mungu anampa yule mtu. Lakini zaidi ni kwamba maisha yoyote Mungu atakayokupa baada ya kukutenga hayaruhusu dhambi wala uovu kukumiliki na kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotengwa, maana yake unapewa nguvu ya kushinda uovu. Sasa tatembea tu kwa muda mfupi hapa. Mungu alipomwita Daudi mfalme, alipokuwa anajitafutia mfalme, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza 13:14, alimuona Daudi akasema, nimempata mtu aliyeupendeza moyo wangu. Kwa hiyo anamwelekeza Nabii Samueli akamtie mafuta mtu ambaye ameupendeza moyo wake. Kwa hiyo Mungu aliona kitu gani kwa Daudi? Mungu aliona namna Daudi alivyozingatia zile kazi alizopewa na baba yake, namna Daudi alivyokuwa anafanya ule utumishi wa kuchunga kondoo na alivyomwaminifu kwenye ile kazi ambayo baba yake alimpa ya kuchunga kondoo. Kwa Mungu alipotafuta mfalme wa Israeli baada ya Sauli kukosea, anasema nimempata yule anayeupendeza moyo. Kumbuka Daudi alikuwa hana uhusiano wowote na Mungu kwa wakati ule unaoonyeshwa kwenye Biblia, lakini uhusiano wake ulitokana na aina fulani ya tabia zilizokuwa ndani ya Daudi kabla ya kupakwa mafuta. Kwa kabla ya kutengwa au kupakwa mafuta, kuna tabia ambazo Mungu anazitazama kwako zinazomshawishi au kumvutia ili akutie mafuta na kukutenga kwa ajili ya jambo fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mafuta ya kwanza Daudi aliyopakwa yalimfanya kuwa mfalme, yalimtenga yakamfanya kuwa mfalme. Mungu alimuona anachunga kondoo, dubu akija anapigana na yule dubu, simba akija anapigana na yule simba, ili asishambulie kondoo wa baba yake. Kwa Mungu kama baba akaona wana wa Israeli ni kondoo, na akaona anahitaji mchungaji atakayesimama kuwapigania dhidi ya Wafilisti, dhidi ya Wamidiani, dhidi ya Waamaleki. Akampata Daudi ambaye alikuwa amesimama, akamtia mafuta ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa leo nataka nizungumze kuhusu aina nyingine ya mafuta. Niangalie kwanza.
Mungu alipomtia Daudi mafuta ya kifalme, Daudi akawa mfalme, akawa na nguvu, akawa anapigana vita, anashinda vita. Lakini Daudi akaanguka kwenye dhambi ya zinaa na yule mwanamke Bathsheba. Kitu gani Mungu alifanya? Zaburi 89:20. Hapo ndo utaanzia ujumbe huu ili uweze kuelewa aina ya mafuta ambayo Mungu anatupaka. Zaburi 89 mstari wa 20. Zaburi 89 mstari wa 20. Anasema hivi, nisema kuna mafuta ya kichwani na mafuta ya moyoni. Sasa hapa leo nataka nizungumze habari ya mafuta ya moyoni. Anasema hivi, Zaburi 89:20. Kabla hujasoma hilo andiko, elewa unatengwa. Andika, unatengwa kwa damu ya Yesu na kwa mafuta ya Mungu. Maana ndani ya mwana kondoo kuna mafuta na damu. Unatengwa kwa damu ya Yesu na mafuta, maana ndani ya mwana kondoo kuna damu na mafuta. Kwa hiyo kutengwa kwa kwanza ni pale uliposamehewa dhambi kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akakununua kwa gharama ya damu yake. Yesu anaitwa mwana kondoo, na mwana kondoo huyu ni kondoo dume, na ukichunguza kondoo ana mkia wenye mafuta, na ndio maana ndani ya Yesu kuna damu na kuna mafuta pia. Sema amen.
Amen.
Mtu anaenda kununua kondoo anaangalia ule mkia. Kwa hiyo unapoona anaitwa ana mafuta na ana damu, kwa sababu mwana kondoo ana mafuta, ana damu pia. Na kwa nini wewe umeitwa kondoo? Ili pia uwe na uhai ndani yako, lakini wakati huo uwe na mafuta ya Mungu. Lakini kwato za kondoo ni sumu ya nyoka. Hakuna nyoka anaweza kugonga kwato ya kondoo akaishi, nyoka yote duniani. Ndio sababu watu waliookoka wanaitwa kondoo, kwa sababu hiyo kwamba adui asiwe na nguvu juu ya njia zako. Sasa Zaburi 89 mstari wa 20. Leo nazungumza mafuta ya moyoni. Jana nilizungumza mafuta ya kichwani yanayokufanya kuwa mfalme, kumiliki, kutawala. Na hata leo Apostle Martha ametuelezea kidogo kwa habari ya yale mafuta yanayokuja juu, yanakupa nguvu ya kumiliki, kutawala, yanakemea adui zako. Anasema hivi, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Haya mafuta alipakwa baada ya kuanguka katika dhambi ya zinaa na yule Bathsheba. Mungu alimpaka mafuta matakatifu kwa ajili ya kuwa mfalme, halafu Daudi akaanguka kwenye ile dhambi. Kwa hiyo mbingu ikaona tulimpaka mafuta mtu ambaye alikuwa na udhaifu ndani yake wa damu ya zinaa, kwa sababu amezaliwa katika hatia. Anasema kwenye Zaburi ya 51, mama yake alimchukua mimba hatiani. Kwa Mungu akaona huyu sasa apakwe mafuta matakatifu. Yale mafuta matakatifu yanapakwa ndani ya moyo wake. Kazi kubwa nimekwambia ya mafuta matakatifu ni ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:27, anasema mafuta yale niliyoyapata ndani yake yanakaa ndani yenu, yanawafundisha ile kweli yote. Kwa hiyo yanakukataza mabaya, yanatengeneza tabia, yanafinyanga tabia, yanaumba tabia, ili uweze kutembea na Mungu aliyekutenga.
Amen.
Andika, kazi ya mafuta matakatifu ni kufinyanga tabia ya mtu ili aweze kutunza yale mafuta ya kifalme na kikuhani yaliyopakwa juu yake. Kazi ya mafuta matakatifu ni kufinyanga tabia ya mtu ili aweze kutunza yale mafuta ya kifalme na kikuhani yaliyomiminwa juu yake. Kwa hiyo inawezekana unakuta unaweza kushangaa mtumishi wa Mungu anafanya miujiza ya kutisha, lakini analewa, lakini anazini. Shida unafikiri ni nini? Ni kwamba hajakutana na yale mafuta ya moyoni yanayogeuza na kubadilisha tabia. Amekutana na mafuta ya juu Ya upako, ya nguvu. Kwa hiyo kiwete anainuka, anachukua na sadaka, na jioni anakwenda kunywa bia na nyama choma, na kesho anakuja kipofu na anaona. Sio kwamba sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna shida ndani ya mfumo wa tabia, kuna shida ndani ya mfumo wa mwenendo. Kwa hiyo Mungu anapoona amekusudia uweze kumiliki na kutawala, amekusudia uweze kuwa mtu wa heshima, amekusudia uweze kuwa mtu mkuu, lakini kuna tabia zinakuangusha. Atafanya mpango wa kukupaka mafuta matakatifu ndani ya moyo wako. Ungesikia ungemshangilia Bwana. Nasema atafanya mpango wa kukutia mafuta ndani ya moyo wako yanayohusiana na badiliko la tabia zako, kwa sababu hata kama Mungu akikupaka mafuta ukawa mtu wa heshima, mtu mkuu sana, lakini kama tabia haijabadilika, kama tabia haimpendezi Mungu, utaishia kwenye aibu. Ndio sababu unaona kwenye ulimwengu wa roho kila wakati unatembea uchi, au unaona mtu aliye uchi anakufuata. Ukiona hivyo, maanake Mungu anakuambia una mafuta ya kifalme, lakini kuna shida kwenye tabia, kuna shida kwenye mfumo wa maisha yako, kuna shida inakufuata, rekebisha hiyo. Ndio sababu unaona kwenye ulimwengu wa roho utaota mbuzi mweupe. Ukiona mbuzi mweupe, maanake Mungu anakuambia unatamani sana kutembea katika tabia nzuri, unatamani sana kutembea katika tabia inayompendeza Mungu, lakini huwezi kwa nguvu zako. Usijitahidi, ita mafuta ya Mungu yaje ndani ya moyo, yakufundishe, sema amen, yakubadilishe, sema amen. Inawezekana. Na wiki hii Mungu amekusudia, kama kuna tabia inakuangusha, mafuta ya Mungu yakishuka itavunjika hiyo tabia. Kama kuna tabia inadhulumu maisha yako, itavunjika hiyo tabia. Kama kuna mwenendo unazuia kesho yako, utavunjika huo mwenendo katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Mungu yatakuja juu yako. Nasema mafuta ya Mungu yatakuja juu yako, na mafuta ya Mungu yataingia ndani ya moyo wako, yatabadilisha mawazo yako, yatabadilisha fikra zako, yatabadilisha mtazamo wako, yatabadilisha kesho yako, yataweka maono mapya ya Mungu ndani ya moyo wako.
Amen. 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 Amen.
Hiyo tabia itavunjika vunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen.
Anasema nimemwona Daudi. Amemwona wapi? Amemwona Daudi baada ya kuanguka kwenye dhambi. Alimuona kwanza akiwa anachunga kondoo, akamtia mafuta ya ufalme. Alipendezwa naye kwa sababu alikuwa mwaminifu kwenye kundi la kondoo. Sasa amemwona tena Daudi baada ya kuanguka kwenye dhambi, akasema mwanangu, moyo wako unaniangalia mimi, moyo wako unanitumaini mimi, lakini kuna shida ya kizazi, kuna dhambi ambayo inakuzinga kwa upesi, inatoka ndani ya damu ya familia yako, inatoka ndani ya damu ya wazazi wako, inatoka ndani ya damu ya ukoo wako. Kila ukijitahidi kwa nguvu zako kuiacha, huwezi. Ni mpaka mafuta yaje juu yako, ni mpaka mafuta yaje ndani yako.
Amen. Amen.
Na wiki hii kuna mafuta yatakuja, na hiyo nira itakuachia.
Amen.
Nasema hiyo nira itakuachia, hiyo nira itakuachia, hiyo nira itakuachia, maana wewe umetengwa kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Andika, mafuta haya matakatifu yanapakwa ndani ya moyo wako kwa kusudi la kukufundisha. Mafuta haya matakatifu yanapakwa ndani ya moyo wako kwa kusudi la kukufundisha nidhamu na sheria za ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Apostle Michael anazungumzia habari ya utamaduni wa ufalme wa Mungu, kwamba iwe ni culture yako. Mafuta haya yanapakwa ndani ya moyo wako ili kukufundisha nidhamu na sheria za ufalme wa Mungu.
Ili uweze kuishi. Unaona mtu akiteuliwa kwa balozi, jambo la kwanza watampeleka kumtrain, kumfundisha namna ya kuwa balozi, namna ya kuzungumza kibalozi, namna ya kuvaa kibalozi, namna ya kila kitu kinachohusiana na ubalozi watamfundisha. Na wakimfundisha watampa nchi ya kwenda kuwakilisha, na kuanzia wakati ule bajeti yake ipo serikalini. Yeye sio mali yake tena, ni mali ya ile taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mafuta yanakuja kwenye moyo wako, yanakufundisha nidhamu na sheria za ufalme wa Mungu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Ili nini? Ili uweze kuishi maeneo yafuatayo. Ili uweze kuishi maeneo yafuatayo. Katika maeneo yafuatayo. Nasema tu kidogo leo, Mungu atupe ufahamu. Moja, ili uweze kuishi maeneo yafuatayo. Kuishi na kufanikiwa katikati ya mazingira ya uovu. Kuishi na kufanikiwa katikati ya mazingira ya uovu. Mafuta ya Mungu yanapokuja juu yako na yanapokuja ndani ya moyo wako, yanakufundisha kuishi na kufanikiwa au kustawi katikati ya mazingira yaliyojaa uovu. Mahali ambapo wengine ili wafanikiwe lazima watoe rushwa, wewe hutoi rushwa. Mahali ambapo wengine ili wafanye biashara lazima waende kwa waganga wa kienyeji, wewe huendi kwa waganga wa kienyeji. Mahali ambapo wengine ili wastawi lazima wapate upendeleo fulani wa kiujanja ujanja, wewe unatengwa na hayo, unastawi katika mazingira yaliyojaa uovu, lakini katika namna ya utakatifu, katika namna ya haki, katika namna isiyokuwa na makunyanzi, isiyokuwa na mawaa, katika namna isiyokuwa na madoadoa, inawezekana. Nakupa mfano, Ayubu sura ile ya kwanza. Ngoja nikupe mifano, andika mifano ya watu waliostawi katika mazingira. Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema hivi. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa uovu gani aliepukana nao? Mstari unaofuata wa tatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwa hiyo katika kazi za Ayubu, kazi za kiuchumi za Ayubu, alifanikiwa pasipo kufanya uovu. Katika kazi za uchumi alizokuwa nazo Ayubu, alifanikiwa pasipo kufanya uovu. Na Mungu anaonyesha pale alikuwa na uchumi wa kibiashara ya mifugo. Alikuwa na mradi mkubwa wa mifugo. Alikuwa na ng'ombe, ana punda, ana farasi. Alikuwa na mradi pia wa watu. Ana watu waliowaajiri, ana ajira nyumbani kwake, lakini hakuajiri kwa kutoa rushwa, hakuajiri hao watu kwa upendeleo, hakuwadhalilisha hao watu, hakutembea na wale mabinti ili awape kazi. Hapana, anasema alifanikiwa mtu huyo, akawa mtu mkuu sana upande wa mashariki kuliko watu wote waliokuwa wamefanikiwa katika uovu. Yeye alifanikiwa kwa sababu alitengwa na mafuta ya Mungu, akafundishwa namna ya kufanikiwa katika haki. Sema amen. Mwambie mtu mmoja, inawezekana.
Kufanikiwa kwa njia ya haki. Kwa Ayubu iliwezekana. Kwa Ayubu iliwezekana. Na kwako pia inawezekana. Wewe unayenifuatilia, inawezekana kufanikiwa kwa njia ya haki. Inawezekana kuwa mbunge kwa njia ya haki. Inawezekana kuwa mkurugenzi kwa njia ya haki. Inawezekana kuwa na mifugo kwa njia ya haki. Inawezekana kufanya biashara kwa njia ya haki. Toa kodi, usibageni bageni. Toa kodi kamili, lipa kodi yako. Inawezekana kufanikiwa kwa njia ya haki. Inawezekana. Anasema aliyeepukana na uovu. Maanake uovu ulikuwa unakuja, lakini Ayubu ametengwa, wanapishana kwa sababu ya yale mafuta ya Mungu ndani yake, wanapishana na ule uovu. Rushwa inakuja, mnapishana. Uovu unakuja, mnapishana. Dili inakuja ofisini iliyokuwa imepinda, mnapishana. Inakuja mpango wa kumchafua mtu ofisini, inapishana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umetengwa mbali na uovu. Sema amen. Umetengwa mbali na uovu. Ukitengwa mbali na uovu unafanikiwa, na hakuna mtu atakulalamikia wala kukunung'unikia. Utajuaje unafanikiwa umetengwa na uovu? Utaona yule binti wa kazi, yule mwajiri, unamlipa mshahara wake kwa wakati. Umetengwa mbali na uovu, hakunung'unikii, hulimbikizi mishahara. Sio mishahara yake unageuza kuwa ada za watoto wako, sio mishahara yake unageuza kuwa chips kuku. Unamlipa kwa wakati mshahara wake. Umetengwa mbali na uovu. Anasema alikuwa na watu wengi nyumbani mwake, hawakuwa wanakaa bure, kulikuwa kuna kazi wanafanya, na wote walikuwa ni watu walioajiriwa, wengine kuchunga ng'ombe, wengine kuchunga kondoo, wengine kulima mashamba, wengine kuchunga punda. Ndio sababu ukiona Ayubu aliposhambuliwa, anasema wakaja wale watu wake, wanasema kondoo wameshambuliwa, punda ameshambuliwa. Wale wasimamizi, alikuwa na watu wanaochunga, na wote walikuwa wanaishi katika haki, na Ayubu hakumdhulumu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu aliepukana na uovu, alitengwa na mafuta ya Mungu. Sema amen. Mtu wa pili, Danieli na wenzake. Danieli na wenzake. Danieli na wenzake. Danieli sura ile ya kwanza. Hii kitu sio nyepesi, inahitaji uwe umetengwa kweli. Unaona dili inapita pale ya kueleweka, afu unafumba macho, unasema Bwana hapana, Bwana hapana, Bwana hapana, mimi ni mpakwa mafuta wako, mimi ni mtakatifu wako. Watu wanagawana mamilioni ya pesa pale, unasema mimi ni mtakatifu wako, siwezi kugusa hiyo Bwana, siwezi kugusa hiyo Bwana, umenitenga mbali na uovu, nitafanyika. Unajua pale Moshi, yule mzee anaitwa nani? Yule mzee jirani yetu pale, Mzee Adamu. Mzee Adamu. Mzee Adamu huyu alikuwa anafanya kazi na baba yangu. Baba yangu alikuwa ni technician kwenye Finishing Industry Training Institute, inaitwa FIT, chuo cha viwanda na misitu pale Moshi. Kwa mzee wangu alikuwa technician wa mitambo pale, alikuwa ni fundi wa mitambo. Sasa mzee Adamu alikuwa yeye ni dereva. Mzee Adamu ana nyumba, ana mabaa, ana nyumba nyingi pale. Siku moja akaniita, akaniambia, wewe Shedrack, hebu njoo. Akaniambia, sasa huyu mzee wako ni mtu wa ajabu sana eti. Unajua mzee wako anakufa maskini hivi. Nikamwambia kwa nini? Anasema, unajua mimi huyu mzee tunaambia tuibe mbao hataki. Tuibe magogo hataki. Tuibe sismana hataki. Angalia mimi hivi na nyumba na magari na mpaka mabaya. Yeye yuko tu unaona anatembea tembea. Mzee wangu alikuwa anakataa kufanya hivyo vitu. Aliniambia mzee Adamu mwenyewe, hata kama ananisikiliza yuko hai sasa hizi. Aliniambia walifanya kazi na mzee wangu. Alitengwa baba yangu na ule uovu. Ni kweli alionekana kama amechelewa kufanikiwa, lakini alipoanza kufanikiwa hakuna mtu anayemdai, hakuna mtu anayemlaumu, kwa sababu alikataa kushiriki vitu vingi. Na kwa sababu hiyo Mungu akatuchagua na sisi. Sema amen. Danieli sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka wa 9. Andika, watu hawa, vijana hawa walitengwa na uovu katika mazingira ya kazi. Uovu wa mazingira ya kazi. Uovu wa mazingira ya kazi. Kwenye kazi kuna uovu mwingi. Ndio Watu wengi wanaokoka Jumapili hapa, wafanyakazi wengi na wafanyabiashara Jumapili wanaokoka kweli kweli 100%. Ikifika Jumatatu wokovu unaanza kupungua 97%. Jumanne unakuwa 80. Mpaka wakirudi Jumapili hapo wokovu ulikuwa 0. Kwa sababu wakienda ofisini wanajua ofisi ile haihusiani na Mungu. Wanajua ile ofisi Mungu hayupo. Mungu yuko pale madhabahuni kanisani tu. Kwa hiyo pale nisiibe sadaka nitalaaniwa. Pale kanisani nikitumwa chumvi wamesema ni shilingi 500, nikakuta nazo shilingi 400, niwarudishe kwa uaminifu shilingi 100 yao change. Nikiichukua hiyo tu nitalaaniwa. Lakini kule kazini, kama inauzwa 300 hiyo 200 ni ya kwangu. Hapa Mungu yuko kama ile kanisani. Mungu yuko pale. Angalia walichofanya Daniel. Mstari ule wa 3 anasema hivi. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Unaona, kila wakati unapotaka kutengwa lazima kuna tabia uwe nazo. Hao walikuwa ni wa uzao wa kifalme, uzao wa kiungwana. Anasema vijana wasio na mawaa, hawana mambo kando kando, hawatongozi tongozi mabinti ovyo ovyo, hawadanganyi danganyi mabinti, mara amechukua huyu amemdanganya, amechukua yule amemdanganya. Wazuri wa uso. Kwa hiyo hata uzuri wa uso pia nao unamata. Wajuzi wa hekima, imeandikwa werevu kwa sababu ya maarifa yao. Lazima uwe na akili. Mungu anapotaka kumtenga mtu na kumchagua pia anaangalia mwenye werevu, mwenye akili. Achukui tu zumbukuku, zumbwe zumbwe, anaangalia, kufuatilia. Unapotaka kuaminika kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa diwani, kwa shida ya kwamba madiwani wa leo na wabunge wa leo wanatokana na matatizo ya wananchi. Ndio changamoto tulionayo hapa Tanzania. Yaani waheshimiwa madiwani wa wabunge wanatokana na matatizo yetu, hawatokana na mipango, wanatokana na matatizo. Kwa sababu tunachagua wale ambao wanatuambia tukuletea mahindi, nasema chukua mzee, wakati shamba tulioni. Kwa anasema wenye elimu watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, ile ya kwake mwenyewe ndo aliwapelekea. Angalia, kama ni wewe umeenda mahali, bosi anakuambia utakula chakula changu, bosi anakuambia utakaa kwenye ofisi yangu, anakupa ofa, ungeona ni kibali cha hali ya juu. Lakini kwa sababu hao walikuwa na mafuta ya Mungu ndani yao, walikuwa wametengwa. Japokuwa imekuja posho ya mfalme, chakula anachokula mfalme ndio ameletewa wao, divai anayokunywa mfalme, wao sio wafalme, ndio ameletewa wao. Lakini kwa sababu ya ile Roho Mtakatifu yuko ndani ya mafuta, walijua hii ni mtego. Anasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele yake. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Daniel Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake, moyoni kuna mafuta yako ya moyoni. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Lazima uazimie kwenye moyo, kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya mpaka Mungu akusaidie kuwa na maamuzi ndani ya moyo wa kutojitia unajisi. Na ndio sababu Mungu anampaka Daudi mafuta matakatifu ili ampe Daudi nguvu ya kuweza kushinda dhambi ya zinaa. Na ndio sababu baada ya Daudi kupakwa ile mafuta hakuzini tena mahali popote. Sema amen. Na kuanzia leo, tabia yoyote iliyokwenda kutenga mbali na uso wa Mungu na kukuharibu, wiki hii kwenye maombi haya, mafuta yatakapokuja, hiyo tabia itavunjika, hiyo tabia itaharibika. Nisikilize, kuna wakati unashawishiwa na watu wenye uwezo, wenye heshima, wenye ukubwa, unashindwa kukataa kwa sababu ya mafuta hayajaja kwenye maisha yako. Lakini haya mafuta yakija, utawaambia no, hiyo ni dhambi. Utawaambia hapana, hiyo ni dhambi. Ungeitikia amen kwa sauti ningejua umekubali kukataa dhambi. Lakini naona hapo unapiga mahesabu. Anasemaje?
Na maana bosi wangu akiniambia hivi na hivi ndio nimwambie no, sitafukuzwa kazi. Yesu amesema ni heri uingie uzima wa milele ukiwa na jicho moja kuliko jehanamu na macho yote mawili. Mathayo 18 pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Daniel na wenzake katika mazingira yale yaliyokuwa na unajisi na uchafu waliweza kupambanua, wakakataa kile chakula, wakakataa ile posho, wakakataa kusema hii posho ni ya unajisi, hapana, hii posho sio hii, hapana, hapana, wakakataa. Na hiyo iliwafanya Mungu awaletee msaada na akawainua. Sio kwamba Mungu aliwaacha, sio kwamba waliaibika, waliinuliwa. Wote wakawa ni maliwali, wakawa ni watu wakubwa wenye heshima. Kuna dhambi ukizishinda zinafungua ubaadaye wako, sema amen. Zinafungua ubaadaye wako, lakini huwezi kuzishinda mpaka umepakwa mafuta na Mungu mwenyewe kwenye moyo wako. Ndio sababu unazifanya, unajuta, unakuja Yesu, ninaapa, ninaapa, ninaapa kuanzia leo sitafanya tena, ninaapa Yesu, naapa. Unaapa kabisa mbele ya madhabahu ya Mungu, na kesho unafanya tena. Unasema nikirudia nichukue Bwana, nichukue Bwana, na haja kuchukua mpaka sasa hivi. Unajua shida ni nini pale? Mungu anaona ile nia ya moyo inatamani kushinda, lakini bado hujapata uwezo yale mafuta. Kwa hiyo kambi hii inatokana na maombi ya mtu mmoja. Amen. Ayo, mtu mwingine nitakupa watatu, Yusufu. Mwanzo 39. Yusufu. Kutengwa, kuishi na kufanikiwa katika mazingira ya katikati ya mazingira ya uovu. Ndugu yangu, inawezekana kufanikiwa katikati ya mazingira ya uovu. Inawezekana. Na bado ukaendelea kubaki kuwa mtakatifu. Inawezekana. Inawezekana kufanikiwa katikati ya mazingira ya unajisi na uchafu na bado ukaendelea kubaki kuwa mtakatifu. Inawezekana. Nisikilize. Ukisoma habari ya Yusufu 39 pale mstari wa 7 mpaka wa 9. Hebu twende pale. Unaweza ukaisoma mwenyewe. Hebu vijana nyinyi someni hizi habari. Unahitaji moyo wa Yusufu Joel. Unahitaji moyo wa Daniel wa Jakaya. Unahitaji moyo wa Shadrach na Meshach na Abednego Isaac. Unahitaji huo moyo uwe ndani yako. Hayo mafuta yawe ndani yako, ili kile Mungu alichokusudia kwenye maisha yako kitimie. Kuna aina ya mioyo, kuna aina ya mafuta, kuna aina ya neema lazima uwe nazo. Usipokuwa nazo utazunguka kwa muda mrefu. Anasema hivi Mwanzo 39 mstari wa 7 na wa 9. Ikawa baada ya mambo hayo, hebu tuanze ule wa 6 kwanza. Anasema akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu yule Potifa. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri mwenye uso mzuri. Kuna kipawa Mungu anaweza kukupa na kikasababisha ukanaswa kwenye mazingira unajisi kama usipokuwa na mafuta ya Mungu ndani yako. Ndio maana kama unaona wanaimba muziki ya kidunia, anatoa single leo hii saa 10 jioni, lakini ikifika kesho wanaimba Watanzania wote na watoto wote wanaimba hiyo nyimbo ndani ya masaa 24. Ni kitu gani kile? Ana kipawa kutoka kwa Mungu mwenyewe, sio shetani, isipokuwa amenaswa na mazingira ya unajisi na adui. Kwa adui anatumia kipawa cha Mungu kilicho ndani ya yule mtu. Halafu hata kanisa linasema sasa tupige muziki kama wa yule ndio mzuri. Wanaanza na kanisa na kuiga kupiga muziki kama yule msanii wa duniani, wanaokaribisha kwenye madhabahu ya Mungu. Hayo ndio yanaitwa moto wa kigeni madhabahuni. Mstari wa 7 anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Kama ni vijana wa leo wanasema nimepata bingo, nimepata lishangazi langu la kunitunza.
Nimepata shuga mami wangu wa kunitunza. Sasa mimi sina shida bwana. Kuna limama limoja limenisimia, limenisimikia, maisha yangu yanaenda. Lakini angalia sasa, niangalie vizuri. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo ametia mkononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu, nikose mafuta ya Mungu, nikose kesho yangu, nikose utaratibu Mungu aliniandalia? Nifanyeje ubaya huu? Wangapi unaweza ukayaona hayo? Unafanya ubaya, mtu amekuamini, amekupa biashara yake, amekwambia mpendwa, ukiuza chukua shilingi 5,000 ule chakula, hii nyingine itakuwa nauli, lakini bado unamfanyia ubaya, unampoteza Mungu katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Umeaminiwa na yule bosi. Yusufu aliwezaje kutambua kwamba kulala na huyu mwanamke ni ubaya, wakati baba yake Yakobo, historia nyumbani kwao, familia yao, Yakobo amemchukua Lea akamzalisha watoto wanne. Wa kwanza Rubeni, wa pili Simeoni, wa tatu Lawi, wa nne Yuda. Akamchukua na mdogo wake Raheli akamzalisha watoto wawili, Yusufu na Benjamini. Akachukua na vijakazi akina Bilha akawazalisha. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ametoka kwenye familia ambayo baba ana wake wanne, ameoa wake wawili na amechukua mahusiano amezaa nao. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye kwa haraka awe muhanga wa ule mtego wa mke wa Potifa. Lakini kilichomsaidia Yusufu ni kwa sababu Mungu aliweka mafuta ndani yake. Roho Mtakatifu akamwambia huo ni ubaya. Sema amen. Mafuta yakiwa ndani yako, kuna vitu Mungu atakusemesha ambavyo nyumbani kwenu vilikuwa vinafanyika, ambavyo nyumbani kwenu vilikuwa ni vizuri, kwenye ukoo wako ni vizuri, kwenye kabila lako ni vizuri, kwenye familia yako ni vizuri, lakini vikija kwako, Mungu anakwambia acha, hicho ni kibaya, kitapoteza kesho yako. Yusufu alitoka katika familia ambayo baba na mama, baba ameoa wake wanne. Kwa hiyo mke wa Potifa alipomwambia lala na mimi, ilikuwa ni kitu kidogo sana, kwa sababu ya background ya familia yake inaruhusu ya kufanya hicho kitu. Lakini mafuta ya Mungu matakatifu yaliyo ndani yake yalipambanua kwamba jambo hili sio sawa. Na kuanzia leo chochote ambacho kinakufuatilia cha kurithi, mafuta ya Mungu yapambanue ndani yako kwa jina la Yesu, yakizuie katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yusufu angelala na yule mke wa Potifa, angeishia kuwa houseboy mkuu, chief houseboy, asingekuja kuwa waziri mkuu wa Misri mpaka kesho. Kuna watu wengi wamefanya vitu fulani vimepoteza heshima zao, lakini katika kambi hii Mungu atairejesha hiyo heshima yako. Nasema atairejesha hiyo heshima yako, atairejesha hiyo heshima yako kwa sababu ya ile neema Yesu aliyotupa pale Kalvari. Angepoteza ubadaye wake, angepoteza hatima yake. Lilikuwa jaribu baya sana, ulikuwa ni uovu ndani ya sehemu ya kazi, ndani ya eneo la kazi ambayo Yusufu alikuwa ni mtumwa, houseboy. Anaweza kufukuzwa kwa sekunde bila kikao, anaweza kufukuzwa kwa dakika moja bila kuitwa kikao, lakini akaweza kushinda, akasema siwezi kumkosa bwana wangu. Na ndio sababu ile Potifa alipokuja, nisikilize, Potifa alikuwa mkuu wa jeshi. Haiwezekani utembee na mke wa jeshi wa kisalama, wanakuua wakikugundua. Potifa aliporudi, wakati mke wake anatoa maelezo kwamba huyu kijana wa Kiebrania alitaka kunibaka, huyu kijana mbaya sana, umetuletea mbakaji hapa. Yule jamaa aliposikiliza, alitaka kuchukua hatua ya kuchukua upanga akate shingo, lakini Mungu kwa sababu aliona Yusufu ametii yale mafuta, Roho wa Mungu akasema naye, akamwambia hapana, mpeleke gerezani, mtie gerezani. Kwa akaenda gerezani. Kule gerezani bado mafuta ya Mungu yalikuwa naye. Ukisoma Biblia inasema hivi, watu walipoota ndoto, wale wafungwa wawili, mnyweshaji wa mfalme Na yule anayeoka mikate. Yusufu alipoamka asubuhi akamwambia, ndugu zangu, vipi? Mbona leo mmefadhaika sana? Maanake Yusufu alikuwa na moyo wa upendo, alikuwa anajua kufuatilia watu waliokuwa chini yake. Hata gerezani Yusufu bado alikuwa ni kiongozi wa wafungwa. Ili uwe kiongozi, kuna watu Mungu atakuletea ambao ni majangili, ambao ni watu wakorofi, ambao ni watu baradhuli. Lazima mafuta ya Mungu yakiwa ndani yako uweze kuwachunga na kuwaongoza. Lazima. Yusufu aliweza kuwaongoza wale watu. Hata siku alipoamka ameota ndoto amefadhaika, Yusufu alijua hawa jamaa wako sawa, walikuwa na mahusiano mazuri. Angalia sasa, alipomtabiria yule akamtafsiria ndoto yake, akamwambia, Bwana, ukienda kwa Farao mwambie Farao sikukosa kitu mimi, sikufanya dhambi, mnikumbuke, mnitoe gerezani. Yule ndugu alipoenda alisahau. Kwa nini alisahau? Kwa sababu kinachokutoa kwenye gereza sio kuwa mwenye haki. Mwenye haki inakupa kibali mbele za Mungu. Kinachokufanikisha kwenye maisha ya kiuchumi, kwenye maisha ya kustawi, kwenye maisha ya kufanikiwa ni kipawa ulicho nacho. Narudia tena, kinachokutoa kwenye gereza lililofunga hatima yako, hatima ya maisha yako, sio kuwa tu mwenye haki peke yake. Ukiwa mwenye haki, unakuwa mwenye haki mbele za Mungu. Kilichomtoa Yusufu gerezani sio ile hali ya kuwa innocent. Alimwambia yule jamaa, mwambie Farao sikukosea. Na Farao alikuwa na uwezo wa kufanya uchunguzi na upelelezi, maana kwenye ile nyumba ya Potifa kuna vijana wengi mle na wengine ni wa Farao, na walikuwa wanaona hizo dalili za yule mama kumpenda, sio kama zilikuwa zinaonekana, zilikuwa zinaonekana. Lakini kilichomtoa pale ni siku Farao alipoota ndoto na akashindwa kuitafsiri, na wachawi wake na waganga wake na wenye hekima wake na wasihiri wake, ndipo yule ndugu akakumbuka kwamba kuna mtu ana kipawa. Kwa hiyo mafuta ya Mungu yakija juu yako yanakupa kipawa cha kukutoa katika utumwa wa kiuchumi, kukutoa kwenye gereza la umasikini, yanakutoa kwa jina la Yesu. Kipawa hutajirisha, sema amen. Kipawa hutajirisha. Badala ya kuanza kutafuta wanaume ulale nao ili upate kipato, Mungu anaweka kipawa kwenye mikono, unasuka wenzako nywele, zile nywele zinakuwa kipato. Haleluya, haleluya! Kinakutoa kwenye maisha ya umaskini. Mafuta ya Mungu yakija juu yako yanakutoa, yanakutoa. Point ya mwisho nimesema inakuwa hayo mafuta yanakuja ili nini? Ili kukusaidia kukufundisha nidhamu na sheria za ufalme. Uweze kuishi na kufanikiwa katika mazingira, katikati ya mazingira ya uovu. Na nimekupa wao watatu hao. Mbili sasa, uweze kuishinda ile roho ya unajisi, anasa na starehe. Daudi hakuweza kushinda ile roho ya tamaa, hakuweza kushinda. Yale mafuta ya kifalme hayakumsaidia kushinda hiyo roho. Yalimpa kuwa mfalme wa Israeli, lakini akaanguka kwenye dhambi ya tamaa. Mpaka kwenye Zaburi 89:20 alipopakwa yale mafuta matakatifu ndani ya moyo, ndipo ambapo Daudi hakuwahi kuzini tena. Kwa hiyo ukipakwa yale mafuta yanakupa kushinda ile roho ya unajisi, ile roho ya uchafu, ile roho ya anasa na starehe. Sio uzinzi peke yake, sio ulevi peke yake, hata ile hali ya kupata pesa. Unashangaa umekula sambusa, mara umekula vitumbua vitano, mara umeenda mbele ukala chapati sita. Ni roho ya anasa hiyo. Unapoteza. Yaani mtu na shilingi 10,000 unakula sambusa tano. Ukienda pale kidogo unaona vitumbua. Nauzaje hivyo? Shilingi 500 kimoja. Leta, leta vinne. Natafuna peke yako 3,000 imeshaisha hivi. Ukienda pale unaona miogo ina miogo shilingi ngapi? Shilingi 100, leta. Mpaka unafika muda fulani 10,000 imeisha. Kwa kula tu. Hiyo ni roho. Ni roho. Yaani ile 10,000 ulipoishika, ukuona mtaji wa mandazi, ukuona mtaji wa kuuza bamia, uliona vitumbua. Ni roho, hujazini hapo. Sasa haya mafuta ya Mungu yakija ndani yako yanakupa hekima kwamba wewe ulikuwa unalia maisha magumu, angalia umepata shilingi 50,000. Hii sio ya gauni, kaibadilishe hii kuwa biashara.
Kaibadilishe hii, kawekeze, kanunue kuku wawili, weka pale. Wakianza kutaga itakuwa faida. Lea vile vifaranga vinakuwa, inakuambia ile roho ya Mungu ndani. Lakini kama unayo mafuta ya Mungu ndani yako, utashangaa ile 50,000 imegeuka kuwa wigi na uwanja ndefu. Unakosa ufahamu. Lakini Mungu wiki hii anatupa ufahamu, sema amen. Kuishinda ile roho. Hebu fungua kitabu kile cha Wafalme wa Pili pale. Namaliza. Tuende tukaombe kidogo. Unajua niliwahi kuona siku moja maono mimi mwenyewe binafsi. Nikaona naomba, mimi nichanuka, nikaona sausage inaingia kwenye kichwa changu hapo. Sausage inaingia hapo. Tili kazama. Yaani maono yalipokata nikamwambia Mungu ni nini? Akasema hiyo ni akili ya kipepo amekutumia inatembea kwenye kizazi chako hiyo ya anasa na starehe. Yaani ukipata hela wewe ni mambo ya ingoe. Ndio nikaanza kuingoa kwa maombi. Kwa hiyo maana kwenye vizazi vyetu na kweli kwenye ndugu zangu watu wanapata hela na wana pesa kweli, lakini maisha wanayoishi sio mchezo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akili imefungwa. Huoni cha kufanya. Zaidi ukipata hela hata sadaka hutoi, lakini mbuzi unakula mguu mzima. Hawataki tena hiyo. Nasema mimi nimepata hela, nilikuwa na hamu na nyama, nifanyeje? Sijala nyama siku nyingi. Hebu fungua ile Wafalme wa Pili, namalizia pale 9:30 mpaka 33. Haya mafuta yatakupa kupambanua wewe usia. Kama ukipata hela ufanye nini? Yatakupa kupambanua mafuta ya Mungu. Wafalme wa Pili 9. Angalia huyu Yehu alikuwa anapigana na roho ya Yezebeli. Na Yehu alikuwa amepakwa mafuta ya kifalme. Ukisoma Biblia utaona Yehu alipakwa mafuta ya kifalme. Lakini alipofika kwenye roho ya Yezebeli ambayo ni roho ya anasa na starehe na uchafu mwingi, mafuta ya Yehu hayakuweza kufanya kazi, hayakuweza kumshughulikia Yezebeli. Ndio nataka uone hapa kwamba yale mafuta yanayokuja juu yanayoitwa upako unadhihirisha nguvu za Mungu. Una uwezo, unamiliki, unatawala, una majumba, una magari, una utisho, yanaweza yasikusaidie kushinda vitu vidogo ambavyo shetani atakuletea kama yale mafuta ya moyoni hayafanyi kazi. Soma pale.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake,
She painted her face. She painted her eyes. Alitia wanja. Ukisikia roho ya Yezebeli ilianzia hapo kwa huyu mwanamke huyu alikuwa ameolewa na Ahabu. Ikaona Yehu anakuja, ikajua huyu jamaa ni shujaa, ana nguvu, ana mafuta ya kifalme. Elisha nabii ametuma mafuta juu yake, lakini hana nguvu kwangu, na mdondosha dakika moja, na mdondosha dakika moja, na mgaragaza chini, na mbinua binua, hana uwezo. Kwa hiyo akapaka wanja. Endelea kusoma.
akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Akapamba kichwa chake, akachukua wigi lake la 700,000 lile 8, akaliweka lile wigi lenye rangi za ngamia.
Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, "Je, ni amani, hewe Zimri mwenye kumuua bwana wako?"
Hiyo ni roho ya Yezebeli inaua mapato. Unapata pesa nyingi, lakini mwisho wa siku huoni ulichofanyia, kwa sababu kuna roho ya anasa na starehe inakufuata. Huoni ulichofanya. Mwisho wa siku ukianza kuhesabu mshahara uliopata au faida uliyopata, huoni hata kiwanja, huoni hata baiskeli, huoni. Ina kazi ya kuua.
Lakini mafuta ya Mungu yatakufungua safari hii.
Amen.
Katika jina la Yesu yatakufungua safari hii.
Amen.
Endelea kusoma.
Akainua uso wake kuielekea dirisha,
Akawa anamchungulia dirishani, anamwambia wewe Yehu, wewe japokuwa unakuja hapa una mafuta yako ya kifalme umepakwa na Elisha nabii, lakini kwa huu upako wa Yezebeli huniwezi wewe. Huu upako una watu wake Bwana. Anamchungulia dirishani, anamvuta. Ile roho inashawishi, inatongoza, inadanganya, inashawishi ili upoteze mapato yako, upoteze hatima yako. Inadanganya, inashawishi, inatongoza, inakubadilisha, inakuletea ushawishi ili upoteze hatima Mungu aliyokupa. Inafuatilia hata wahubiri kupitia wanasiasa, inafuatilia hata wahubiri kupitia vikundi vya kifrimason vya wanaabudu shetani. Wanakupa pesa, wanakuambia ongea hivi, dhambi usikemee, sema haya, haya usiseme. Inashawishi. Endelea kusoma.
akasema, aliye upande wangu ni nani?
Aliye upande wangu ni nani?
Matowashi wawili watatu
Matowashi ni watu ambao hawajagusa mwanamke. Matowashi wawili watatu
wakachungulia.
Wakachungulia.
Akasema, tupeni chini.
Akasema, tupeni chini. Yehu hakuweza kumtupa Yezebeli chini na mafuta aliyokuwa nayo juu yake. Ilihitaji wale ambao wana mafuta ya utakaso, ya utakatifu. Imesema Mungu akampaka Daudi mafuta matakatifu ili kushinda ile roho ya Yezebeli, ili kushinda uzinzi, ili kushinda tamaa, ili kushinda uasherati. Unahitaji mafuta ya Mungu ndani yako. Sema amen.
Amen.
Yeye hakuweza Yehu, hakuweza Yehu.
Basi wakamtupa chini na damu yake ikamwagika.
Kwa hiyo waliomtupa ni matowashi. Matowashi maanake waliotengwa, ambao hawajagusa mwanamke tangu wamezaliwa. Wengine Mungu amewafanya kuwa matowashi, wengine wanadamu wamefanya kuwa matowashi, wengine wamejifanya wenyewe kuwa matowashi. Maana yake ni nini? Unahitaji roho ya utakatifu ili kuweza kushinda uchafu wa ulimwengu.
Amen.
Unahitaji roho ya utakatifu. Daudi alipakwa mafuta hakuweza kushinda. Ilibidi Mungu arudi mara ya pili mpaka mafuta ya moyoni ili ashinde. Ili simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Hii ni wiki yangu ya kutiwa mafuta. Naomba utoe sauti yako. Hii ni wiki yangu ya kutiwa mafuta ya Bwana, ya kunitenga, ya kunitenga mbali na roho ya unajisi, mbali na roho za uchafu, mbali na roho za unajisi. E Bwana, najua ndani yako wewe ni mwana kondoo, na ndani yako iko damu, na ndani yako yako mafuta yanayonisaidia kufanikiwa na kustawi katika mazingira, katikati ya mazingira yaliyojaa uovu, katikati ya mazingira yaliyojaa uovu kazini kwangu, katikati ya mazingira yaliyojaa uovu kwenye biashara yangu, katikati ya mazingira yaliyojaa uovu ofisini kwangu, katikati ya mazingira yaliyojaa uovu nyumbani kwangu, kwenye familia yangu, bado upo ushindi, bado upo ushindi kwa ajili yangu Bwana, kwa sababu ya yale mafuta, kwa sababu ya mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako matakatifu, mafuta yako. Haya mafuta yaanze kunitenga, yaanze kunitenga, yaanze kunitenga. Toa sauti yako, yaanze kunitenga. Roho yoyote iliyomshinda baba yangu, ikamshinda mama yangu, Baba wa mbingu na nchi, nipe mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta ya kushinda hizo roho, hizo tabia zilizomwangusha baba yangu, zilizomwangusha mama yangu. Nipe mafuta Bwana, Ya kushinda hizo roho, ya kushinda hizo roho, kama ulivyompa Yusufu, kama ulivyompa Yusufu, kama ulivyompa Yusufu, kama ulivyompa Danieli, kama ulivyompa Danieli. Nipe mafuta yako, nipake mafuta yako ya ushindi dhidi ya dhambi, ya ushindi dhidi ya rushwa, ya ushindi dhidi ya mifumo ya dunia hii, ya ushindi. Nipake mafuta Bwana, nipake mafuta Bwana, nitenge Bwana kwa mafuta yako, nitenge Bwana kwa ile damu yako Yesu, nitenge Bwana kwa ile damu yako Yesu, nitenge Bwana, nitenge Bwana na kila aina ya unajisi, kila aina ya ofa, ofa ya kishetani, ofa ya kipepo, nitenge nazo, nitenge nazo, nitenge nazo, nitenge nazo kwa damu ya Yesu. Na hayo mafuta, na hayo mafuta, nitenge Bwana, nitenge. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo nimeelewa naweza kufanikiwa katikati ya uovu, naweza kufanikiwa, naweza kutajirika katikati ya uovu, kama Ayubu alivyofanikiwa akawa mtu mkuu akiuepuka uovu. Nipe mafuta ya kuepuka uovu, nipe mafuta ya kuushinda uovu, nipe mafuta ya kutengwa mbali na uovu, nipe mafuta ya kushinda uovu, ya kushinda uovu, ya kushinda uovu, ya kushinda uovu kwa jina la Yesu. Nipe mafuta Bwana, nipe mafuta Bwana ya kushinda uovu, ya kushinda uovu. Hebu omba kupewa mafuta, omba. Rabasakata rabashaka endo rabosata lepakata raboshata eto rabosande rebosa lepato rabosata bota. Baba, yako mafuta ya kushinda unajisi, lendo rabosata baba, yako mafuta ya kushinda uovu, lepo rabosata, yako mafuta matakatifu, lepe sakatabo. Ulipomwona Daudi ameshindwa na Bathsheba, ulirejea tena Bwana ukampaka mafuta matakatifu, yamemfundisha sheria zako. Tupake mafuta Bwana ndani ya mioyo yetu, tupake mafuta Bwana ndani ya mioyo yetu, tupake mafuta Bwana ndani ya mioyo yetu, tupake mafuta ya kushinda uovu, ya kushinda mazingira ya uovu, ya kushinda uovu, ya kukataa uovu, ya kuwa na maamuzi. Tupake mafuta kama Yusufu alivyokataa ndani ya moyo wake, alikuwa na maamuzi, akasema siwezi kufanya dhambi hii. Tupe hayo mafuta Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya.
Hosana.
Hosana, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. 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 Haleluya.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya dhabihu. Amen. Tunakwenda kupata kifungua kinywa, alafu saa 1:30 tutarejea kwa ajili ya maombi moto moto. Amen.
Amen.
Kwa tunapata kifungua kinywa, tutakuwa na muda wa kuomba. Kama tulivyosema, hii ni kambi ya maombi. Kwa hiyo muda wote hapa ni kuomba. Tafadhali usipige porojo kwenye eneo hili. Hebu kaa uomba nchi. Hizi siku mbili zilikuwa ni za kujiandaa sisi wenyewe. Hebu jiombee, Mungu ondoa tabia hii, ing'oe tabia hii. Siipendi Bwana. Unaijua tabia ambayo unayo. Musa alikuwa na hasira, hakumuomba Mungu amwondolee ile hasira, ilimzuia asiingie Kanaani. Kuna tabia ambazo ukiwa nazo zitakuzuia usiingie Kanaani. Unaweza ukaingia mbinguni, lakini usiingie kwenye maisha ya furaha na maisha mazuri ambayo Mungu alikukusudia ukiwa chini ya jua. Musa aliingia mbinguni, lakini hakuingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Kwa kuna watu wengi wamekufa wako mbinguni kama Lazaro, lakini duniani waliishi maisha ya kimaskini. Shida ilikuwa ni nini? Kuna kitu hawakukielewa. Kuna tabia ukiwa nazo zitazuia ustawi wako na kuchanua kwako. Kwa kaa Sababu kuanzia kesho, kuanzia usiku wa saa 6 ile maombi ya usiku, tunaanza kuipeleka nchi mbele za Bwana. Amen. Habari yako tutakuwa tumemalizana na wewe. Tutakwenda kuipeleka nchi. Na kesho Ijumaa na kesho kutwa Jumamosi mbele za Bwana. Kwa hiyo hizi siku mbili hebu zitumie, mwambie Mungu. Unajua kuna tabia unayo. Hebu mwambie Bwana, niondolee kiburi, majivuno, hasira za haraka, magomvi, uongo, nini. Hivyo vitabia tabia hivyo unaona kama vidogo vidogo hivyo, uchoyo, niondolee Bwana. Hivyo vitabia vinaweza vikazuia hatima yako. Unaweza ukafika mahali watu wanaotaka kukusaidia wakakujaribu kwa kitu kidogo, ukakosa uaminifu, wakakupuuza moja kwa moja kwa sababu ya ile tabia. Lakini ni maombi yangu kwamba mafuta ya Mungu yanapoachiliwa kwenye mioyo yetu, hizo tabia tuzishinde ili ubaadaye wetu uwe wa kutukuka. Sema amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Karibu utoe matoleo yako. Shika sadaka yako. Oh, asante Bwana Yesu. Wewe ambao umetufuatilia, najua tutaonana tena kesho asubuhi mida ya saa 4, maana usiku huu hatuwezi kwenda live. Tutakuwa na maombi mida ya usiku. Kwa tutaonana kesho. Endelea kujiombea kwamba Mungu ang'oe vile vitu ambavyo ndani yako vinaleta shida. Haijalishi ni kitu gani. Iko damu ya Yesu na yako mafuta matakatifu ya Mungu. Yakiachiliwa yatautahiri moyo wako, yatang'oa hiyo tabia. Kesho tutaendelea kwa kuanza kusema habari za nchi. Nimesema kuna kutengwa kwa aina mbili. Kuna kutengwa kwa mtu na kuna kutengwa kwa taifa. Kwa tutaendelea kuangalia kesho kutengwa kwa taifa, na tutakuwa tukiombea Tanzania, hususan Tanzania. Tutaombea na mataifa mengine, lakini tutataka tuiombee nchi yetu kwa bidii katika hizo siku mbili, ili Mungu mwaminifu wa rehema atusaidie, na ile hadhi yetu na ile heshima yetu iliyoingiliwa na adui ili kuharibiwa, Bwana airejeshe tena. Amen. Na tunaamini kabisa kwamba Tanzania itaendelea kuwa salama na itabaki salama katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu, sadaka yangu hii na matoleo yangu haya